Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Ibada leo umeionaje?
Ibada leo imekuwa ni ibada nzuri sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu, vipindi vyote, sadaka mpaka maombi.
Kamata
Mpaka maombi ilikuwa ni vizuri sana.
Una kitu gani cha kutueleza kutokana na ibada ya leo umejifunza? Toka mic karibu.
Ibada ya leo kulingana na neno la leo ni ibada ambayo inatuandaa kwa ajili ya majilio.
Kwa ajili ya?
Kwa ajili ya majilio.
Mchungaji amesema kuanzia kesho tarehe 1 tunaanza semina ya kujifunza neno la Mungu, si ndio?
Hey y'all, come look at this.
Neno la litakalotuongoza linasemaje?
Aha.
Hapo nimekukamata.
Sawa kidogo.
Hapo nimekukamata.
Sawa kidogo.
Nuhu alipoingia kwenye safina alifanya vitu vikubwa vitatu. Mchungaji alivitaja pale, si ndio? Cha kwanza alifanya nini?
Viewers, let's watch this video.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Alipoingia alipotoka.
Alipotoka kwenye safina. Yes.
Alipotoka, Kwanza alimjengea Mungu madhabahu. Kwa kumtolea sadaka.
Alijenga madhabahu ya Mungu.
Ndio.
Cha pili?
Alitoa sadaka.
Alimtolea Mungu sadaka.
Ndio.
Cha tatu?
I don't want peace. I want problems always.
Cha tatu nimesahau kidogo.
Cha tatu nimesahau kidogo. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Kisanga amefundisha vitu vingi sana ikiwemo madhabahu. Take yako ni nini? Leo tukisema take home yako katika lesson ya madhabahu leo, utaondoka na nini?
Lazima kwanza kama Mkristo ujue ni madhabahu gani unayoitumikia.
Ndio.
Kama ni madhabahu ya Mungu ni maana itaonyesha yale matokeo. Na utegemee kuona yale matokeo. Ila kama una madhabahu mbili, Mungu hawezi akajifunua hapo.
Ndio.
Kwa lazima uwe na madhabahu moja ambayo unasimamia. Kama ni ya Mungu uwe upande wa Mungu ili uone matokeo.
Nikulete kidogo kwenye Biblia. Nataka kufahamu kama unafahamu maandiko kidogo. Si ndio? Kitabu cha tatu kutoka Agano la Kale au katika Agano la Kale kinaitwaje?
Hey y'all, come look at this.
God have mercy upon us.
Hapo nimekulasa tena, sio? Asante sana. Naamini utapitia pitia uone tuna Mwanzo, cha pili Kutoka, cha tatu Mambo ya Walawi. Asante sana. Ubarikiwe brother.
Nashukuru sana brother. Umeshtukiza lakini.
Hamna shida ndio.